Mimi ninavyokuona wewe ni kama mtu ambaye ameshapigwa misumari na Kibibi, na yeye mwenyewe ameshakufanya kama zuzu wake. Labda kukushauri, wewe ungeendelea tu kubaki kazini, kwa sababu hauwezi kumshinda ujanja.
Kama kwa ujanja ni kweli, ila hapo kwenye Zuzu zaidi umekuwa wewe Devi. Angalia mapenzi moto moto Kibibi na Fabrizio akifanya hadharani, na bado hataki kukupa talaka.
Sio mwizi.
Kama sio mwizi wewe nani kumbe? Ni mwizi huyu jamani.
Mimi sio mwizi jamani.
Kama sio mwizi usiseme ni nani?
Yakubu, ambie mimi ni nani? Mimi ni mgeni wa Yakubu. Mimi sio mwizi. No. Sio mwizi. Yakubu. Yakubu, ambie mimi mgeni wako. Yakubu. Yakubu. Yakubu, ongea nao.
Sikiliza kwa makini na ukue. Pindi nitakapokupa utajiri kiasi kwamba mpaka mali zikakuinamia na kukutumikia, ndipo utakaponiheshimu na kujua kwamba mimi ni Tesa, nafanya kwa faida yako. Kwa hiyo naomba niache nifanye mipango yangu.
I'm not done with you.
Haya. Nani tena umeniletea wageni zako wasiosubiri kualikwa?
Nyie. Nendeni zenu ndani basi mkapikia ume zenu. Mnapenda umbea nyumba hii. Na kuanzia leo mtakapoona madumu ya sada yako kwenye foleni na mtu akajifanya yeye mwamba akayatoa, atanijua mimi nani. Takata pua za kila mmoja humu ndani na hakuna mtu akunifanya kitu.
Wapenzi, kwaherini. Nimekuja kuaga. Naenda mimi. Okay, sorry. Bye.
Hivyo una njama, akili zako haziko sawa. Yaani mimi nitoke kijijini kwetu nije mjini kujiuza? Si ni bora basi ningebaki huko nikauza miogo.
Pole. Sasa ni biashara gani ambayo unaenda kuifanya saizi usiku?
Happy. Haya, nachinja watu. Nikishamaliza kuwachinja nawapika supu naenda uza.
Jua wendo wangu wewe ndio magabu.